AbdulazizMakame, siku ya leo ilionekana kama mliukamia mchezo hivi, ndio maana hata matokeo yenu hayakuwa mazuri. Hii ina ukweli kiasi gani?
Hii haina ukweli. Haina ukweli kwa sababu huwezi kukamia mchezo mechi na Azam kwa sababu Azam ni timu kubwa tumeiheshimu, lakini pia ni timu ambayo wachezaji kwanza Tanzania ndo sisi. Siwezi kucheza na Azam labda nikakamia. Bahati tu kiukweli haikuwa kwetu, ndio umeona tumefungwa dakika za mwisho ile. Ndio hivyo.
Mnajipangaje sasa kwa mchezo ujao?
Tutajipanga vizuri. Mwalimu kaona mapungufu yetu ya mchezo huu, atajua nini afanye mazoezi ili tukafanye vizuri mechi inayokuja.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao una experience kubwa ya kucheza timu kubwa. Toka umeingia Namungo, ni kitu gani kipi ambacho umekiona?
Namungo kiufupi, yani maisha na yani na enjoy kweli. Yani naweza kusema hivyo, na enjoy sana kwa sababu nafurahi. Unajua hakuna kitu kizuri kama kukaa sehemu ambayo una furaha.
Share na sisi hiyo furaha.
Marafiki nini, viongozi, unajua vile raha yani.
Kwa mfano ikitokea Yanga wanakuhitaji tena, unaweza kwenda?
Maisha naenda nsende kwa nini?
Simba.
Pia taenda timu yoyote ambayo inanihitaji naenda.
Tuambie chochote.
Mwalimu, tunaona leo kwa upande wa mchezeshaji alikuwa anawafavor sana. Upande wa pili walichosema, je, ni ukweli? Kuna ukweli wote ndani yake?
Vipi?
Mchezeshaji alikuwa anawafavor sana, alikuwa anawapa nafasi kubwa nyinyi, alikuwa kama
Anawabeba sana.
Hatuwezi kubebwa. Timu ya kubebwa kwanza uwanja, yani kwa kweli hatuwezi kubebwa kwa sababu mechi iko kwao, mnifahamu uwanja wao. Ni kweli. Kitu chochote alikuwa anachezesha yule kilikuwa ni perfect kabisa. Hajatubeba. Ndo mechi zetu sisi, ndo mpira wetu. Si umeona? Dakika ya kwanza mpaka 90 tuko moto.
Sawa, asante.
Poa.
Chuo ya kwanza, poleni sana kwa matokeo.
Asante.
Inaonekana mlikuwa mnapata nafasi nyingi sana lakini umalizaji wenu haukuwa vizuri. Nini ilikuwa ni shida?
Hamna shida. Ni umakini tu tumeukosa, ndio maana umeona tumekosa nafasi.
Share na sisi experience ambayo umepata kutoka timu tofauti tofauti na ulipoingia Namungo.
Kikubwa wapinzani wetu ni timu kubwa. Hawezi kulinganisha na timu yetu. Si timu yetu ni bado ni ndogo na ni changa pia. Lakini kwenye mpira hamna uchanga wala ukubwa, isipokuwa tumeshare vitu vingi kutoka kwao. Tumeona kwamba mchezo ni dakika 90. Ndio ambacho tulichojifunza leo.
Azam wanasema kwamba leo refa alikuwa sana upande wenu. Ina ukweli wote?
Mimi sijui, wao ndo wameona hivyo.
Upande wa defense mnaonekana mmetulia sana pamoja na eneo la midfield katikati, lakini tukirudi katika issue nzima ya umaliziaji mmeonekana hakuna makini. Labda nini tatizo katika swala zima kwenye?
Kwenye mpira hizi situation zinatokea. Yaani na maana wewe ukikosa kutumia nafasi, wenzako akiipata ndio hiyo hiyo anaitumia. Kwa hiyo sisi tulitengeneza nafasi, tukashindwa kuzitumia, wenzetu wametengeneza ile ambayo waliotengeneza wakaitumia. Kwa hiyo ni mistake ambazo zikitokea wenzako wanakuhukumu muda huo huo.
Shukrani sana.
Asante.